Usarende, utii neno, utii Mungu hata pale ambapo uhalisia unakukatalia, mwili unakukatalia, uzoefu unakukatalia. Hapo ndio unaanza kuona Mungu. Alikuwa anashuhudia Majeda, ndio akaenda kufundisha kule. Alikuwa anagoma na kuweka fundisha watu akabarikiwa. Umeona? Sababu alienda kufanya kitu ambacho mwili wake ulikuwa hutaki, kila kitu hakitaki, nini hakitaki, lakini mradi ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukapata uzito kama kitu sio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Cha tatu, mwanafunzi aliyesarenda huruhusu marekebisho na mabadiliko. Allows correction and transformation. Huruhusu kurekebishwa, kusahihishwa na kubadilishwa. Hiyo ni tafsiri aliyesarenda huyo. Mwanafunzi aliyesarenda ni yule ambaye yuko tayari au anaruhusu, allows correction, masahihisho, kusahihishwa na kubadilishwa. Anaruhusu. Hiyo ni tafsiri ya surrender. Ukitaka kujua wewe umesarenda, maana yake haugombani na masahihisho au na anayekusahihisha. Paulo akasema Mungu yule anayempenda huwa anamrudi au huwa anamcorrect. Akikosea anafanyaje? Anamsahihisha. Mfano niko hapa naona umekosea, nikakusahisha. Hii umefanya hivi na hivi na hivi, sio. Biblia inaruhusu. Haleluya. Biblia inaruhusu. Paulo anasema wakati mwingine onyeni, wakati mwingine anasema karipia. Haleluya. Karipia, onya, msahihishe. Sasa mtu ambaye amesarenda, mwanafunzi, huwa anakubali nini? Masahihisho. Sio mtu unasahihishwa anavimba, anaanza kupambana, anaanza kuvimba, anaanza kuleta attitude. Mwingine anahama na anasema, anainua mabega, analeta hivi, anajaa upepo. Hiyo ni dalili ya kwamba huyo mtu hajafanyaje, na yuko tayari kubadilishwa, transformation. Pokea neema kwa jina la Yesu. Yuko tayari kubadilika, kuwa transformed, kugeuzwa. Unaambiwa usifanye hivi na hivi kwa sababu umesarenda, haufanyi, maanake umegeuzwa, masahihisho yamekubadilisha. Sio unaambiwa kitu hicho hicho mara ya kwanza, mara ya pili. Kuna mtu mmoja yuko hapa, unamwambia hicho anarudia, unamwambia hicho anarudia, unaongea wiki ijayo amerudia, unaenda bana anafanya hivi. Sasa unasema huyu, mpaka baadaye tu mtu anaamua kuchukua maamuzi mengine. Usiwe hivyo, surrender, uwe tayari kuchukua corrections na ubadilishwe na masahihisho utakayokuwa unafanywa. Pokea neema kwa jina la Yesu. Huyo amesarenda huyo. Ya nne, kusarenda, mwanafunzi aliyesarenda. Nne, gives Christ priority over personal comfort. Huyu anampa Yesu kipaumbele kuliko comfort, kuliko raha zake, raha zake. Yaani anampa Yesu kipaumbele zaidi ya raha zake. Comfort. Give Christ priority above over personal comfort. Juu ya raha zake binafsi. Anampa Yesu kipaumbele juu ya raha zake binafsi. Paulo aliwahi kusema kitu kimoja, akasema aitakaye nafsi yake, atafanyaje? Ataikosa. Aliye tayari kuikosa kwa ajili ya Kristo atafanyaje? Ataiona. Umeisikia? Muulize jirani, umeelewa hiyo hesabu? Mwambie jirani yako, jirani, hiyo hesabu umeisikia hiyo? Leo tuna kizazi ambacho kinampa Yesu ziada, yaani kinapenda raha kuliko Yesu. Haleluya. Angalia hizo raha zinaweza zikageuka zikawa na machungu. Gives Christ priority over personal comfort. Kuna watu leo hataki msukosuko. Haleluya. Wakristo wengi wa leo hataki, yani hata ibadani Yaani sasa hivi bado mko sio ukijaa hapa anaweza kuja anataka comfort, awe treated special. Comfort over Christ over personal comfort. Personal comfort ina nguvu raha yake kuliko Yesu. Kama kitu akimfurahishi hataki afanye, hata kama ni cha maana cha Mungu afanye, hataki. Haleluya. Nasema tunafunga. Haleluya. Idara tunafunga jamani. Naona idara yetu inasuasua. Idara yetu inasuasua, tufunge. Tuombe Mungu, tuamke. Anasema comfort sasa itakuwa jamani, tufunge siku moja tu. Zinatosha, si Mungu anasikia. Jamani, maombi ya siku moja wapi? Tufunge siku 3 7. Mimi bana hapana. Au mnakubaliana afu anaenda anakula. Kwa sababu watajuaje, wana kamera watanipiga. Anakula tu kivyake anarudi ndo analegeza sura kuliko nyewe wote mliofunga. Yaani ndo anaonekana kalegea kuliko hata waliofunga halisi. Anapenda personal comfort over Christ. Huyo hajasurrender na Yesu anamuona tu anamchora. Hata na makanisa. Ndio maana wao wanaolia kwenye ibada mpaka machozi yanatiririka. Sio wakati wote Yesu, wakati mwingine wanaficha mambo tu. Usiwe hivyo kwa jina la Yesu. Surrender. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema anayetaka kunifuata mimi sharti ajikane mwenyewe, ajitwike kila siku, afanyeje? Anifuate. Hiyo maana yake anasema ufanyeje? Usarende. Hao ndio, huyo ni mwanafunzi. Natoa maagizo hapa, Mtumishi wa Mungu anatoa maagizo hapa, tufanye hivi, tufanye hivi. Watu wanasikiliza, wanasema amen. Alafu huyo huyo na Roho wa Mungu huwa ni mwaminifu, anakukumbushaga. Hakuna ambaye amesahau, unakumbuka kila kitu. Mfano unajua hata tarehe 2 ibada ijayo inatakiwa kutakuwa na, unajua. Lakini kwa sababu unakuta mtu hajasarenda, anakuja vile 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 na anaona sawa tu. Kwani nini? Kwani nitachubuka? Kwa sababu madhara sio ya moja kwa moja kwamba utoke upige ngeo, yaani kwamba hujatii maagizo kwa unatoka na ngeo. Ingekuwa malaika anatugonga ngeo mawe humu, unatoka na ngeo unasema siwezi. Lakini kwa sababu unatoka unajiona huko kawaida, hauko kawaida kwenye ulimwengu wa roho, hapako sawa. Na shetani anajua hiyo. Mpaka utoke hapo kwenye hicho kifungu, hautaona elevation, hautaona Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema Mungu anasema kumbuka ni wapi mlipo angukia, mkafanyaje? Katubu, manake ukaanze kufanya kwa usahihi. Pokea neema kwa jina la Yesu. Unasema pokea neema kwa jina la Yesu, unaniangalia. Give Christ priority over personal comfort. Kuanzia leo. Haleluya. Linapokuja Yesu akasema hivi, yeyote anayetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hanifai. Haleluya. Inapokuja, ngoja nikwambie, ikisha kuja swala la Mungu na mambo yake, Mungu anaenda na anaangalia wanaompa kipaumbele. Narudia, Mungu anaangalia na anaenda na wanaompa kipaumbele. Hapo haangaliagi sura ya mtu, haangaliagi historia, haangaliagi sura, anaangalia nani yuko tayari. Ndio maana hata mbinguni anasema nataka kutuma mtu duniani kuokoa wanadamu, nimtume nani? Yesu akasema nitume mimi. Mungu akaondoka. Angalia Yesu leo katukuzwa, kainuliwa na, kwa sababu kwanza alisarenda. Pokea neema ya kusarenda kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa mko kanisani hapa wote mnaona ni watoto wa pasta, wote ni washirika wa pasta, lakini mbele za Mungu mkawa watu wawili, mkawa watu wawili tofauti, kulingana na kila mmoja amesarenda kiwango, ni mwaminifu kiwango. Bwana asifiwe sana. Fungua andiko hili Luka sura ya 9 mstari wa 23. Naongelea surrender. Luka sura ya 9 mstari wa 23. Surrender. Mwanafunzi wa Yesu lazima umkute amesurrender, ana tabia ya kusurrender. Sio mbishi, sio mkaidi, sio wa kusema kwa mdomo wa mea alafu anafanya tofauti.
Anaitika kaelewa, alafu baadaye anafanya kana kwamba hata sio yeye aliyewaitika kuelewa. Huyo sio mwanafunzi, huyo bado ni muumini. Huyo ni muumini tu, ni mfia dini. Luka sura ya 9 mstari wa 23. Luka sura ya 9 mstari wa 23. Sura ya 9 mstari wa 23 anasema, akawaambia wote. Luka sura ya 9 mstari wa 23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Namba moja, ajikane. Hakuna, ngoja nikusaidie pale. Hakuna anayekukana, unajikana mwenyewe. Kujikana maana yake kujikataa. Ushasikia mtu anasema akajikataa. Acha ile ya mtaani ya kujikataa. Kujikataa maana yake inapokuja swala kumfuata Yesu, lazima ujikane, ujikatae kwanza. Yaani wewe usijiweke mbele, ila Yesu umweke kwanza nini? Mbele. Ndio kujikana huko. Maana unahitaji kitu fulani na Yesu anakihitaji. Haleluya. Aliyejikana, aliyesurrender ni aliyejikana, na aliyejikana ni aliye kwamba kwa sababu Bwana anataka yeye kwanza. Haleluya. Ajikane mwenyewe. Namba 2 anaendelea kusema hapa. Ajitwike msalaba wake kila siku. Msalaba ni alama ya nini? Msalaba ni alama ya nini? Msalaba. Yesu alipobeba msalaba, alipokuwa amebeba msalaba, alikuwa amebeba udhaifu. Haleluya. Dhambi, udhaifu wote wa nani? Wa wanadamu, wa ulimwengu, ndio ulikuwa umewakilishwa kwenye msalaba. Amen. Laana zote alizibeba pale. Umaskini wote aliubeba pale. Magonjwa yote aliweka pale. Nikisema uovu wote ulikuwa uko pale. Udhaifu wote ulikuwa umewakilishwa na nini? Na msalaba. Yesu anasema namba 2, ajitwike msalaba. Tafsiri yake ni nini? Huyu mtu aliyesurrender asikubali kuangushwa au kuzuiliwa na udhaifu wowote alionao. Asiruhusu umzuie kumtii au kumfuata Kristo. Hiyo ndio tafsiri ya ajitwike msalaba. Sio kama umeelewa. Umeelewa. Yesu, Biblia inasema ule msalaba ulifanyaje? Ulimuelemea. Nakumbuka. Ulikuwa ni mzito, ulimuelemea, alianguka mara kadhaa. Wangapi wanakumbuka? Alianguka mara kadhaa mpaka anatokea mtu anaitwa nani yule wa Mkirene. Wa Arimathaya, Mkirene anakuja kufanyaje? Kumsaidia. Hakumsaidia alafu Yesu akaondoka. Alimsupport tu kidogo, lakini Yesu aliendelea kuufanyaje? Kuubeba mpaka akafikisha kwenye makusudi ambayo yamekusudiwa. Kwa anasema anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe. Kwa kusarenda ni kujikana. Namba 2, ajitwike msalaba wake. Maana yake abebe udhaifu alio nao. Yaani asizuiwe na udhaifu alio nao. Haleluya. Aushinde udhaifu alio nao. Amfuate nani? Kristo. Yaani aende na udhaifu alio nao. Utafute kumpendeza Mungu katika hali ulio nayo. Kuna watu wengi, nisikilize, kuna watu wengi anasema hata Mungu anajua, si ndio? Kwa nisipofanya hivi Mungu mwenyewe anajua mshahara wangu ni mdogo. Mungu mwenyewe anajua mimi niko busy. Kwa hata nisipoomba, nisipofanya hivi hamna shida. Mungu mwenyewe anajua. Ngoja nikwambie, unapaswa ujitwike msalaba wako. Sio kama naeleweka. Naeleweka, hebu mpigie Yesu makofi. Kama naeleweka mpigie Yesu. Najaribu kukupa namna carry your cross. Kwa hiyo Mungu anajua una msalaba. Haleluya. Mungu anajua kila mtu ana nini? Ana msalaba, lakini anasema huo msalaba sio excuse ya wewe kufanyaje? Kunifuata. Kwa kusarenda, unasarenda kila kitu ulicho nacho, uwezo wako pamoja na udhaifu wako.
Pokea neema kwa jina la Yesu. Unasurrender vyote. Usiruhusu eti wenyewe wanaelewa bana, mimi mwenyewe wanajua mimi mwenyewe hichi sina, mimi mwenyewe siko hivi, mimi mwenyewe. Kina nani wanaelewa? Mwiza jina kuona fi kina nani wanaelewa? Hawako hata waelewi. Uwaga unajitia moyo, hamna anaelewa kwa sababu unapaswa ujitwike msalaba wako. Haleluya. Anasema anifuate, si ndio? Umfuate Kristo kila siku. Tena huu msalaba unajitwisha kila siku. Haleluya. Ndio maana kila siku tunaamka asubuhi tunaomba. Amen. Mwambie jirani yako ndio umuhimu wa kuomba kila siku. Ndio umuhimu wa kusoma neno kila siku. Ndio umuhimu wa kuhudhuria ibadani kila siku. Ndio umuhimu wa kufanya mapenzi ya Mungu kila siku. Ni kila siku. Mshike bega mwambie ni kila siku, kila siku, sio kila Jumapili, kila siku. Mwambie tena kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Mwambie hivyo hivyo. Mimi na maana yangu kila siku, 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 kila siku. Mpe Yesu makofi. Yesu makofi kila siku, kila siku. Sio kila mwezi, sio kila Jumapili, sio kila Jumatano. Unaona wanafunzi ulivyo? Watu wenyewe ni mwanafunzi Jumapili hapa atasumbua. Ndio katokea, sio katokea wapi, kaja akachangamka mwenyewe. Kila kitu anataka awe tu mbele hivi. Siku zingine hata ujue ukitaka kupekua huko hata alikuwa hata sopo wanafunzi hata alikuwa wapi. Kaja ni kila siku. Haleluya. Alafu ndio afanyeje? Awe mfuasi. Ndio amfuate Kristo. Haleluya. Kwa unabeba mafurushi yako unaenda kwa nani? Kwa Kristo. Changamoto ulizonazo ndio unaenda nazo kwa nani? Sio baba, kuna mambo, kuna vimeo unamaliza niviweke vizuri alafu nitakuja. Mwambie jirani yako hesabu za Mungu haziendi hivyo. Hautakaa uvimalize. Utakuwa ukimaliza hichi kinaibuka kingine, shetani analeta kingine. Unabeba mafurushi, mwambie unabeba mafurushi yako. Njooni kwangu ninyi msumbukao nami hivyo hivyo unaenda hivyo hivyo, unajitwika unakwenda, ndio unakuwa mfuasi. Hiyo ni kusurrender. Mtu aliye anaenda kwa Mungu na weakness yake na mizigo yake, ni tafsiri ya kwamba Mungu anamwona huyo mtu anafanyaje? Amesurrender. Mtu anayetafuta kufanya mapenzi ya Mungu katikati pia akiwa na udhaifu, Mungu anasema huyu amesurrender. Ndio maana wokovu mtu anakuja vile alivyo. Haleluya. Jitwike msalaba wako unifuate. Bwana asifiwe sana. Lakini msalaba pia ni tafsiri ya mahali pa kusulubiwa, si ndio? Mahali pa mateso. Haleluya. Amen. Mahali pa mateso. Jitwike, ndio huko huko. Una mateso unapitia. Haleluya. Sio kama nazungumza, una mateso unapitia. Nenda fanya mapenzi ya Mungu katikati, pamoja na hayo nini? Pamoja na hayo nini? Mateso. Ndio utaona Mungu. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Anasema si ndio? Andiko la pili, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Surrender. Tunaongelea mwanafunzi aliye surrender, kusurrender. Ni surrender. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Umeweka wimbo. Umefika? Warumi kinywani mwangu.
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu.
Andiko letu pendwa hilo.
Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Basi ndugu zangu nawasihi, anafanyaje?
Na wasihi, please. Tafadhali, ndio kusihi huko. Tafadhali. Na wasihi. Tafadhali itoeni miili yenu. Kusarenda ni kutoa mwili. Haleluya. Amen. Tena anasema na wasihi kwa huruma zake nani? Mungu. With God's mercy. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Mwili wako utolewe kama dhabihu iliyo hai. Mtu aliye surrender, yule aliye surrender anatoa mwili wake kama dhabihu iliyo nini? Iliyo hai. Yaani unaishi kidhabihu, ndio kuutoa mwili wako. Pokea neema kwa jina la Yesu. Unaishi kidhabihu. Watu wengi leo Wakristo wengi ni ngumu kuona Mungu kwa sababu hawako tayari kuishi kidhabihu. Miili yao unaitoa kidhabihu. Yaani mfano ule muda gani usingizi ni mtamu sana? Saa 9, 9 10 kuja asubuhi pale. Ina maana mtu ukiamka muda ule kuomba, yaani ile ni dhabihu kali kwa sababu umeutoa mwili. Bwana asifiwe sana. Itoeni miili. Mungu anamuona mtu aliye surrender kwa kuangalia jinsi anavyotoa mwili wake. Mwambie jirani yako, toa mwili wako kama dhabihu. Haleluya. Surrender mwili wako. Amen. Alafu takatifu, si ndio? Ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Ndiyo nini? Jamani, ibada yenye maana ni nini mbele za Mungu? Kutoa mwili wako kama nini? Dhabihu. Yaani unapotoa mwili wako au unapoishi kidhabihu, hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Ni ibada yenye maana mbele. Ina maana kuna ibada ambazo hazina maana. Kwa hiyo kama hujidhabihu ila unafanya ibada, unafanya ibada isiyo na maana mbele za nani? Bwana atusaidie. Nasema Bwana atusaidie. Kuna watu wanafanya ibada ila kitu chochote kinachohusiana na kujidhabihu yeye kwake, ukitangaza kufunga yeye afungi. Toa zaka atoi. Sijui toa nini, kushuhudia hayupo. Yaani chochote ambacho kinaleta maumivu au kinamfanya asijisikie vizuri, dhabihu yote yeye kwa kuja kwenye vipindi, kwenye ibada anaangalia, anatembea hivi. Ila ibada kulingana na nini? Na nafasi anayokuwa nayo. Amina. Ni kweli anafanya ibada, lakini ibada yake haina maana mbele za Mungu. Bwana atusaidie, kwa sababu hajasarenda mwili wake. Amen. Neema ije kwako kwa jina la Yesu. Sasa kitendo cha kwanza nimesema ni kufanyaje? Kusarenda, si ndio? Amen. Nitaongea kitendo cha pili, tutamaliza kwa leo ili tupige hatua. Cha pili, hichi ni cha pili, point kubwa ya pili. Kitendo cha pili, mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu. A disciple must build a daily word and prayer life. Mwanafunzi wa Yesu ni lazima ajenge maisha ya neno la Mungu na maombi kila siku. Neno la Mungu na maombi kila siku. Hakuna mwanafunzi, mtu anaweza kuwa mwanafunzi wa Yesu bila kuwa na nidhamu hiyo. Kila siku ni lazima asome na kutafakari neno la Mungu kila siku, na lazima aombe kila siku. That's tactic. Hiyo ni kitendo cha pili, yani hii ni wajibu wa pili au ni kitendo cha pili cha muhimu kwa mtu anayetaka kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu hawezi kuwakilisha ufalme wa Mungu kama hayajui mawazo au akili ya mfalme. Mwanafunzi wa ufalme wa Mungu au mwanafunzi wa Yesu Au mwanafunzi katika ufalme wa Mungu hawezi kuwakilisha Mungu kama hayajui mawazo ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Na hapa tuna shida ya watu wengi sana, washirika, waumini wa makanisa wengi hawajui neno la Mungu. Kwa nini? Sio kwa sababu makanisa walilopo lina shida, wala sio kwa sababu mchungaji aliye naye ana matatizo. Hapana, shida inaanza kwao. Hata kama mchungaji ana matatizo, kama wewe unasoma neno, wewe utakuwa vizuri. Unakuta wengi wao hawana nidhamu ya kiwanafunzi, hawajafanyika wanafunzi kwa kuweka nidhamu ya kusoma na neno la Mungu na kuomba kila siku. Pokea neema kwa jina la Yesu. Na kwa hiyo hawayajui mawazo ya nani? Ya Mungu. Hapa mchana alikuja kijana mmoja ofisini pale. Nafikiri alikuwa amekuja kwenye graduation hapa. Nashangaa tu kanivamia ofisini, mchungaji, Bwana asifiwe. Huyu hapa. Ana kitabu chake mkononi hapo kashika, sijui walipewa wapi huko Kibaha, sijui wapi. Anasema nina swali hapa ndani, nikuja kwanza umetokea wapi? Tuanzie hapo kwanza. Mimi nishakujaga hapa kuimba kwa niambia sawa sasa sikukumbuki. Unasali ana kidimu huko, kuna dini sijui PCGG nasali kule. Nikamwambia okay. Tuanzie hichi kitabu umekitoa wapi? Nimenunua tulikuwa kule Kibaha. Haya okay. Kanisomea pale, mwandishi wa kitabu, kuna sentensi kama mbili ameandikwa pale kwenye maelezo. Huyo mwandishi wa hicho kitabu anasema kwa kuwa Mungu, jinsi hapo alipokuwa ananisomea kwenye kitabu chake, niambia kwa kuwa Mungu anajua tunayoyahitaji. Kwa hiyo sala sio lazima. Hatuna sababu yoyote ya kusali wala kuomba. Maombi yetu ni upumbavu. Iliandikwa hivyo hivyo, ni upumbavu mbele za Mungu kwa sababu Mungu anajua tunacho kwa tunakitaka. Umeona? Kwa hiyo sala zote na maombi yote ni upumbavu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unahitaji kusali, unahitaji kuomba na akaendelea na maneno mengine yamekaa namna hiyo hiyo. Sasa sasa mchungaji nikamwambia okay, sasa wewe kwenye hilo, wewe kwanza kabla hujaniuliza mimi, kwa upeo wako wewe ulio nao unaonaje? Akasema mimi mchungaji naona kwa kweli haiko sawa. Kwa nini haiko sawa? Akasema maana mimi nachojua najua kabisa kwamba ni lazima tuwe tunaomba na nini na nini na nini, kaeleza pale. Kwa hiyo nikamwambia okay. Nikamwambia sasa kwa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu tunahusiana na Mungu. Namuelezea yeye sasa. Haleluya. Tunahusiana na Mungu au Mungu anahusiana na sisi kwa kanuni zilizomo kwenye neno lake. Yaani neno la Mungu ndilo linaloongoza mahusiano yetu na nani? Na Mungu. Kwa maneno yoyote tunayoandika, mawazo yoyote tulionayo, chochote tunachokisema kuhusiana na Mungu ni lazima kikubaliane. Sio lazima kiwe kimeandikwa. Nasema lazima, hiyo kauli ni ya muhimu. Ni lazima kikubaliane, kwa sababu sio yote mapenzi ya Mungu yamefanyaje? Yameandikwa. Ila mapenzi ya Mungu yote lazima yakubaliane na Mungu. Kwa hiyo nikamwambia hivyo, lazima chochote kikubaliane na nani? Na Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa Mungu ni wa kanuni. Namjibu sasa, naambia sasa ngoja nikujibu. Sitaki kujua huyo mwandishi ni nani na kamwandikia nani. Ila ninachotaka kusema ni kwamba Mungu ni wa nini? Ni wa kanuni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kama Mungu ni wa kanuni, lazima tulijue neno lake. Nikamfungulia maandiko. Mbona wanafunzi wanaondoka? Hamwagi? Alafu wote watatu nani ghafla? Nikamsomea maandiko, nikamwambia hivi. Kuomba ni kanuni. Ipo kwenye nini? Kwenye Biblia. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye ufanyaje? Upokea. Kila abishaye ufanyaje? Ufunguliwa. Kila atafutaye ufanyaje? Huona. Sasa nikamuuliza. Ingine anasema mkidumu katika sala, maombi na shukrani, si ndio? Haja zenu na zijulikane kwa Mungu wenu. Amina. Hamna kwa sababu Hamuombi. Nikamwambia mpaka hapo huyo mwandishi wako unamwonaje? Yuko sawa huyu? Akasema nikaona anacheka tu, akasema basi kabisa. Sasa nikasema ushauri naokupa wewe, kabla hujaanza tu kusoma soma vitabu, weka nguvu sana kusoma nini? Biblia. Mwanafunzi ni lazima asome Biblia na kuomba kila siku. Ni lazima asome na kutafakari Biblia au neno la Mungu na kuomba kila siku. Hii ni nguzo ya muhimu mtu anayetaka kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Lazima every day. Paulo na Yohana walikuwa na utaratibu. Biblia inasema kila siku jioni muda kupungwa walikuwa wanaingia wapi? Hekaluni. Ndio maana huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kama hekalu wewe unabipu, huwezi. Neno la Mungu unabipu, huwezi. Utakuwa shallow. Na huwezi ukajua uongo kama hujui ukweli. Neno la Mungu ndiyo kweli. Pokea neema kwa jina la Yesu. A disciple cannot represent God's kingdom without knowing the king's mind. Point ya pili. Neno la Mungu ndiyo katiba ya ufalme. Andika hivyo, neno la Mungu ndio katiba ya ufalme. Neno la Mungu ndiyo mwongozo mkuu. Ndiyo mwongozo mkuu. Haleluya. Neno la Mungu ndio mwongozo mkuu. Amen. Maombi ni mawasiliano na mfalme. Prayer is communication with the king. Maombi ni mawasiliano na Mungu au mawasiliano na mfalme. Prayer is communication with the king. Ni lazima kila siku huyu anayefanyika kuwa mwanafunzi awe na mawasiliano, uwe na muda wa kuwasiliana na Mungu. Communication every day. Mungu mwenyewe alikuwa anakuja bustanini kila siku anawasiliana na Adam. Pokea neema ya kuomba kila siku. Watu wengi hawaombi. Ndio maana unaona wako tu hivyo. Kila siku vichocho, leo kichomi, leo kipanda uso, kesho kiduruguru, kesho kilararara. Sababu hawaombi, watu wengi hawaombi. Na kwa nini? Kwa sababu anafikiri kuna siku moja ataangukiwa na nguvu ya maombi kama ameangukiwa na mwamba hivi. Yaani itatokea kama mlima umponde kichwa tu ndio nguvu, ndio upako wa kuomba umeshuka. Hakuna, ni nidhamu. Mwambie jirani yako ni nidhamu. Kidogo kidogo hivyo ndio una gain momentum. Kidogo kila siku, kidogo kidogo ndio baada mpaka inakuwa ni mtindo wako wa maisha. Pokea neema kwa jina la Yesu. Haita sura 5. Soma tu, acha kusema natafuta ufunuo, soma kwanza. Alafu Roho wa Mungu atakurukia wakati unasoma. Haleluya. Jenga nidhamu hiyo. Mtaanza kuona. Utaanza kuona. Kuna vipawa vitaanza kuibuka, upako utaanza. Kwa lazima aombe kila siku. Yesu mwenyewe alikuwa kielelezo cha hii. Haleluya. Jesus Kila siku kuna maombi hapa. Kila siku. Sasa nyinyi kama mnani, mnasema kuna wengine sasa tunaingiaga ya kanisani, alafu ya kanisani yenyewe hamfanyi. Mnapoteza. Hakikisheni nyinyi hapa maombi hapa hayaachi. Tena wengi hapa ni vijana wadogo. Wewe unafikiri utagain momentum lini kwa kulala? Unalala saizi. Muda wa kulala ukifika huna hata upako, huna historia. Maombi huwa hayapotei kwa taarifa yako. Maombi ni akiba. Maombi unayoomba leo yanaweza kuja kukusaidia miaka 20 ijayo. Kwenye ufalme ulimwengu wa roho maombi ni deposit, ni akiba. Ndio Biblia inasema mwenye haki apatapo nafasi wakati wote na aombe. Yaani muda ungalipo omba. Mwambie jirani yako omba saa hizi wakati bado huu muda utumie kuomba. Weka akiba ya kutosha maombi. Piga makofi. Weka akiba ya kutosha maombi.
Sisi unatuona leo hivi, wengine unaweza kukuta hata sio maombi yangu ya leo haya yanayonibeba leo, ni maombi tuliomba, tulikuwa na mikesha. Kwa na mikesha, kwa tuona mikesha. Makanisani tulikuwa na mkesha. Tumeanza huduma tulikuwa na mikesha, kwa ndio huduma tunafanya kabla hapa tuna kesha mara mbili mara tatu kwa wiki, tunalala kwenye magari, tunaamkia asubuhi, mama anaenda kazini, mimi tunaenda kwenye kushuhudia hivyo. Kabla ya hapo, yani tumeishi maisha makanisani huko, tulikuwa vijana active. Mikesha ya vijana tupo. Kwa sasa hivi naweza kulala na bebwa na maombi niliomba niliyoweka akiba. Yaani unaweza kukuta sijatumia maombi yangu ya miaka 10 iliyopita, yani natumia miaka 15 iliyopita ndio yananibeba leo. Bado nina akiba ya kutosha. Muulize jina lako wewe, akaunti yako ina akiba ya kiasi gani ya maombi? Wewe mshike bega. Huyo, mshike wewe, umewekeza kiasi gani unalala lala sasa hivi? No shangaa sehemu ambayo wewe unakwama mimi navuka tu. Sababu akaunti yangu unakuta imefanyaje? Imejaa. Biblia inasema maombi ya watakatifu huwa yanakingwa, hayaruhusiwi kumwagika. Na ndio maana adui anapiga vita maombi. Sababu anajua ukianza kuomba tu utaanza kusikia Mungu. Siku zote ukianza tu kuomba kuna ufahamu wa Mungu unaanza kuingia. Utaanza kuelewa baadhi ya vitu, utaanza kusikia baadhi ya vitu, utaanza kuelewa mambo. Ukianza tu kuomba, yani kwenye kuomba, kwanza kwenye kuomba ndiko kwenye kupokelea pia. Anasema yoyote mnatakayo mkiwa katika kuomba, aminini ya kwamba mmeyapokea nayo yamekuwa. Katika kuomba ndiko mambo yote yanafanyika, ndiko fundisho, ndiko kupokea, ndiko kwenye kuomba. Pokea neema kwa jina la Yesu. Every day. Unapiga tu usingizi. Hey. Dunia hii ilivyokaa hivi iko chini ya nani? Ya mwovu. Uchumi wote uko chini ya mwovu. Mifumo yote iko kinyume. Nilikuwa naangalia Marekani, naangalia Ulaya, naangalia zile clip. Yaani unaona, unamuona kabisa mwovu alivyoishika dunia, Mungu wa dunia hii. Watu wanaoshuhudia mtaani, akianza tu kushuhudia, watu wanapagawa mapepo, wanakuja wanavunja speaker mtaani, uruhusiwi, polisi walishafika. Hapana, watu wana, yani wako tayari mambo mengine yaendelee, lakini mtu tu kakaa na kaspika kake pale anasema Yesu anaokoa, Jesus saved. Hivyo tayari unaona hasira, mapepo yamejaa watu, anakuja kuzia, hataki injili isikike. Kwa nini? Wako Mungu anataka Mungu wa dunia awe free, afanye mambo yake. Utapataje kupona? Namna nyingine haiwezekani isipokuwa kwa nini? Funga na kuomba. Na safari ya kwenda lazima utengeneze future yako kwenye maombi leo. Ukipata nafasi ya kuomba, umepata nafasi ya fursa. Fursa. Mfano nyinyi mnakaa kanisani hapo. Huko yani wewe ndio unatakiwa, yani kwa na kijana mmoja alikuwa analala kanisani pale empowerment, tulikuwa kabla ya kwanza tulikuwa tuko empowerment pale Tegeta, unalala kanisani. Hao kina James hao. James alikuwepo. James alikuwa hapo. Nalala, naomba, tunaomba, tunakesha, unamwacha ana mpaka leo kana mafuta ya hatari kale kajamaa. Kwa sababu alikuwa kanaomba. Omba, mshike bega ninakwambia omba kila siku. Nasoma na kutafakari neno la Mungu kila siku. Pokea neema kwa jina la Yesu. Ndio utakuwa mwanafunzi wa Yesu. Hii mambo yenu ya ustaarabu huu wa mkavu mkavu tu, ustaarabu wa mchele wa maharage, ustaarabu tu wa kula kula wali tu na maharage, ustaarabu wa huo hauwezi kukupa hatua. Huo. Halo. Unaona sisi tunaomba. Bwana asifiwe sana. Mimi naomba. Hata kama sikuonyeshi. Mimi naomba. Najua naomba. Ndio maana unaniona tu niko, huwezi kunikuta mimi nimenyauka. Ushaona nimenyauka mimi lini? Masiala ni. Na namna kuja kufundisha ya kukaa na kumaintain. Kukaa kwa Mungu. Haleluya. Omba. Kwa kuna vitu vingine hata vikitokea kwenye maisha yangu au maisha yangu sishangai. Au vitu vingine vikitokea kwenu nyie sishangai kwa sababu nawaombea pia. Lakini maombi yangu tu hayawezi kufanya kitu bila nini? Lazima maombi ombe. Mwanafunzi wa Yesu lazima aombe. Leo roho ya maombi imekanyagwa kwenye makanisa, watu hawaombi. Kwa nini? Kwa sababu kuomba ni kazi. Mwambie jirani yako kuomba ni kazi. Lakini ni kazi yenye manufaa kwako na vizazi vyako. Mpe Yesu makofi. Sasa sifundishi somo la maombi hapa, nafundisha kufanyika mwanafunzi.
Haleluya. Namalizia pointi ya mwisho, muondoke hapa. Msije kesho mkagoma kuja. Mchungaji nao unasemaga urefu. Si mmechelewa kuja, mlikuwa beyond. Sasa mimi nifanyeje? Mimi namalizia pointi zangu. Mmepata faida. Amen. Yesu tunasema aliomba kabla ya huduma. Yesu kabla ya kuchagua viongozi alifanyaje? Aliomba. Kabla ya maamuzi yoyote ya muhimu lazima uombe. Wanasema, sio Biblia, wanasema wataalamu, wanasema kila huduma au kila shughuli ambayo itatumia saa moja inahitaji uwekezaji wa angalau masaa 5 ya maombi ili ije na nguvu na udhihirisho wa Mungu. Every 1 hour service need 5 hours investment of prayer. Sasa piga. Na maana kama una kitu kinahitaji mwaka mzima, piga, unahitaji investment ya maombi ya muda gani? Na ndio maana nisikilize, huyo mnamfahamu mwana praise, huyo mnamfahamu. Nisikilize kwa kuniangalia. Ndio maana unakuta maombi ya pamoja mnaweza mnaposhirikiana kwamba wewe omba saa moja, wewe omba saa moja, wewe omba saa moja. Mnakuta mkiomba watu 10, mmeshawekeza masaa mangapi hayo? 10. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwenye chain prayer kuleta Mungu kwa urahisi, kama tulivyokuwa tunaombea summit kwa urahisi kwenye jambo. Kulikuwa na maombi ya kila baada ya saa, kulikuwa na maombi ya kila siku, amen. Kila saa lilikuwa limekava. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho, kama tulifanya kwa uaminifu, tulikuwa tuna invest, tunaweka nguvu kubwa katika ulimwengu wa roho, na ndio maana tukio likaenda vile lilivyokuwa. Maombi. Unataka kuwa na kitu fulani in the future, nyinyi vijana, mabinti, anza kuwekeza. Ngoja nikwambie, maombi hayatupi mtu. Anza kuwekeza kwenye maombi. Maombi yatakupa chochote ambacho unakitaka na unamwamini Mungu kwa nacho. Wekeza kwenye maombi. Mpe Yesu makofi. Prayer will give it to you. Hallelujah. Na Trump anaomba. Trump ameweka kabisa idara ya maombi, anasema idara, the Department of Faith, State House. Anasema lazima Yesu akae. Na amemweka Paula White. Paula White, Pastor Paula White. Amempa, anasema anasomea idara ya faith, White House, Marekani, ikulu ya Marekani. Mzee anatoka ametuna kwa sababu kuna watu wanaomba na Paula White tunamfahamu, kamtafuteni YouTube. Paula White pastor. Watu wanapiga prayer, dunia inaombewa. Hii dunia bila maombi shetani anatamani aipige mabomu ya ugaidi yote ilipuke. Haleluya. Lakini kwa sababu ya maombi ya nini? Ya watakatifu. Familia yako haiwezi kubadilika kama wewe umeokoka alafu hata uombi waombei. Huko tu unasikitika tu, jamani, jamani. Hey, jamani, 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 watanyongwa na huku unasema jamani. Hilo sio fungu lako kwa jina la Yesu. You got to pray. Weka majina yao, tamka kwa jina la Yesu. Shetani na kunyang'anya ndugu yangu fulani, huwezi kumchukua kwa jina la Yesu. Na tamka oko. You pray. Shughulikia kwenye maombi, afu baadaye ndio nenda mwilini kaongee kawaida sasa. Sio unaenda kuja waombea, unaanza tu kuwalaumu, unaanza kuwalalamikia. Ombea kwanza, invest in prayer. Wewe ni mtu wa idara. Ombea jina kwa jina la mtu wako wa idara. Hawawezi, utalalamika mpaka Yesu anarudi, hawaji. Tukija tangaza siku hawatokei. Tukifanya hivi umewaombea. Weka majina yao pale. Sisi mko wawili, anza kuombea mama fulani, baba tunamwombea maisha yake, mfungue, mweke wepesi kwa jina la Yesu. Aanze kuja, tunamwombea huyu mama fulani, baba fulani, ombea. Biblia inasema kikafunguliwa kitabu yakatajwa nini? Anaomba siku akijisikia. Leo kajisikia tu kachangamka, kala pilipili kaomba. Kesho haombi, kesho kutwa haombi, kesho kutwa ajayo haombi, wiki ijayo. Siku nyingine tena kachangamka ndo kaomba. Leo katoka kwa nani kaomba. Hana nidhamu. Mwanafunzi asiye na nidhamu, nisikilize namalizia, nisikilize. Mwanafunzi asiye na nidhamu ya kuomba, cha kwanza. Haleluya. Nimeshakimbia wapi tena? Haleluya. Nisikilize, nisikilize. Muhimu sana. Nisikilize, muhimu sana kuliko ubwabwa na maharage. Namalizia. Mwanafunzi asiye na nidhamu ya kuomba anakuwa hatarini, anakuwa hatarini kwanza kuathiriwa na ushawishi wa mila, Kacha. Kacha ni nini?
Cultural influence, ushawishi wa nini? Kuyashinda. He cannot grow. Yani anabaki kuwa katika hali ya utoto kiroho hata kama atakaa kanisani miaka 30. Haleluya. Leo tuna watoto wengi kiroho immature, wana miaka mingi kanisani lakini wanachechemea kiroho. Vitu vya kawaida hawawezi hata fanya, majukumu ya kawaida wana struggle. Ndio maana unakuta kanisa limejaa watu fungu la 10 tu wanapambana, wengi ni immature hivi, yani anaona ni mlima. Kwa nini? Wengi hawaombi, they are immature. Ni watu tu wa kushangilia mahubiri. Ah, leo umetubariki sana. Ah, leo Bwana, leo ilikuwa powerful. Leo ilikuwa hivi, washabiki tu. Lakini inapokuja kwenye kuwajibika vitu vidogo vidogo, hana nguvu, hawezi. Unaona hawapo, wamelegea, wamekatika wote kama nani. Mkisema muombe wote wanapoa, wanaenda kukojoa, wote wanaondoka, wanashikwa na mikojo ya ghafla. Immature. Mkisema mkashuhudie hawawezi. Mkisema mkamtie mtu moyo hawezi. Hana. Usipoomba huwezi kukua kiroho. Piga Yesu makofi. Na leo naishia hapa kwa neno la Bwana. Pray every day. Read the word of God every day. Simama kwa miguu yako kila siku.